Sana TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu watukufu, alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Amma ba'd. Ndugu zangu watukufu, leo tutaingia katika kipindi chetu cha nne ambacho kitakamilisha herufi zetu zile 28 ambazo tulisema tutazisoma katika vipindi vinne, na insha Allah Mwenyezi Mungu akitupa taufiki leo hii tutamalizia herufi hizo. Lakini pia tujue kwamba lengo letu ni nini? Lengo letu ni kuijua Qur'ani. Hilo ndio lengo letu mahsusi ambalo tumelilenga, na ndio lengo walolenga ndugu zetu hawa Sana TV, Sana Channel TV, maana yake kuonesha kwamba wana uwezo kiasi gani kuwafikia Waislamu, kila mmoja aweze kuisoma Qur'an. Lakini kumbukeni pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allama, mbora wenu ni yule ambaye anayejifunza Qur'ani kisha akaifahamu na akaifundisha kwa mwingine. Kwa hiyo sisi tunataka tupate ubora kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na nyinyi pia ndugu zetu mpate ubora huo. Kwa hiyo kila anajifundisha Qur'ani, Mtume sallallahu alaihi wasallam amemwita ni mtu bora. Sasa kauli ya Mtume kikuthaminisha wewe ni bora, basi usiache fursa hiyo ndugu yangu, kwa sababu ya dunia tu, na mambo ya dunia hayeshi, isipokuwa tujiandae na akhira yetu, na kwa maana hivyo lazima tuisome Qur'ani. Haya ni maandalizi mazuri kabisa ili kuweza kufikia malengo yetu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Herufi zetu za leo zilizobakia ni herufi 6, na tutazisoma na tutaziandika, zitaonekana, na kisha baadaye tutafanya mjumuisho wa herufi zile zilizopita, na insha Allah Mwenyezi Mungu akijalia, naona kila mtu atakuwa ameelewa vizuri. Herufi yetu ya leo ni lam, na lengo la kuandika hivi zionekane, kwa maana wewe kwako wewe isiwe tabu kuziona, kwa utaziona kwa wepesi. Maana yake ilitosha kwamba niandike hivi lam, tayari ilitosha. Lakini ninaporudisha ya pili, maana yake kuandika tena hivi, maana yake uione kwa ukubwa, uione kwa ukubwa. Kwa hiyo hii herufi yetu ya leo ni tunaanza na herufi lam ambayo kama mnavyoiona hapo inatamkwa lam, na herufi inayofuata ni mim. Herufi inayofuata ni mim ambayo kama tunavyoiona hapo tunaiandika kwa kubwa kabisa, kila mtu aweze kuiona. Herufi inayofuata baada ya mim ni nun, na tunaiandika vile vile kwa herufi kubwa kabisa, na hapo tunaiona kwamba hii nuni ina nukta moja juu. Nun, nukta moja juu iko katikati, ndio hiyo inaitwa nun. Kwa hiyo hapa tunapata lam, mim, nun. Herufi inayofuata baada ya hapo ni wau. Wau kama tunavyoiona hii inatamkwa wau, wau, wau. Baada ya hapo tutaandika herufi inayofuata he. Hii herufi inatamkwa he kama ilivyo hapo, he. Kwa maana he tutaitamka baada ya kuweka fatha, tutaangalia tunaitamkaje, lakini kwa sasa hivi tunasema wau na hii tunasema he. Baada ya hapo tutaandika herufi yetu ya mwisho ambayo ni ye. Ye kama tulivyoiona hapo ina nukta mbili chini, na hii ndio herufi yetu ya mwisho katika zile herufi 25. Kwa hiyo kwa ujumla tunapata hesabu ya herufi 28 kutokana na zile tulizosoma, ambazo kuanzia herufi alifu mpaka leo tunakamilisha hapo ni herufi 28. Kama utakuwa umezipitia utakuta ni herufi 28. Kwa hiyo ndugu yangu, hii 28 kwa Kiarabu, lakini hii 28 kwa Kiswahili. Ndugu yangu mtukufu, herufi tumemaliza na naamini kwamba umezielewa vizuri. Sasa tunazitia fatha kama tulivyosema, tunasoma kwa kuzitia fatha herufi zote, na tumesema tokea mwanzo kwamba fatha, kama unakumbuka, inakuwa juu ya herufi. Kwa hiyo tunaandika hapa juu. Tukiandika hapa hiyo lam sasa inasomeka la, inasomeka la, na hii mim inasomeka ma, ma, hii la, hii ma, na hii nuni inasomeka na, inasomeka na, na hii wau inasomeka wa, wa kama tunavyoona, na hii he inasomeka ha, ha kama tunavyoona hapa, na hii ye inasomeka ya, ya. Kwa hizo herufi sita ndizo zimeweza kumaliza herufi zile 28 kuanza alifu mpaka ya. Kwa hiyo tunarudia kipindi kusema la, mim, la, ma, na, wa, ha, ya. Tunarudia tena herufi hizi la, ma, na, wa, ha, ya. Hizi herufi ndizo zinakwenda kuunda maneno katika kuitengeneza au kuisoma Qur'an. Na baki ya herufi moja ambayo tukiandika hapa, tukaandika alif juu hapa kuna kitu kinachoitwa hamza. Hii inaitwa alif hamza, ambayo darasa hii tutakuja tuisome tena kwamba ile alif na hii hamza ni kitu kimoja. Alif na hamza ni kitu kimoja. Hii hamza na hii alif, kwa inakuwa alif hamza. Lakini pia kuna lam ambayo tutakuja kuiangalia mwisho kule, lam alif inaitwa lam alif. Hapa kuna herufi mbili, kuna lamu hapa na kuna alif. Hizi pia tutakuja kuzitolea mchanganuo. Hizi ni katika hii lamu ndio hii hapa, na hii alifu hamza ndio ile ya kwanza. Kwa hiyo usije ukaona kwamba zimeongezeka nyingine. Hii lamu ndio ile pale, alif ushaisoma kule, alif ile ya mwanzo. Kwa hii hamza ndio hii hapa ambayo inasimama katika alif. Kwa hiyo kwa ufupi ndugu yangu Muislamu kwamba herufi 28 ndio hizo tushaelekezana, na naamini insha Allah Mwenyezi Mungu atawafikisha, tutakuwa ni wenye kuzifahamu na pia wenye kuzifuatilia, na naamini kwamba kutakuwa na maoni labda mbalimbali katika kuendesha darasa hii kutoka kwenu nyinyi watazamaji na kutoka kwenu Waislamu, michango yenu ya fikra mbalimbali. Lakini hii ni hatua ya kwanza kabisa kuweza kumfikia kila mtu kuweza kuisoma Qur'an. Kwa haya machache, Mwenyezi Mungu atuwafikishe kwa pamoja, atupe nia ya kuipenda dini yetu, atupe nguvu ya kuisoma dini yetu pamoja na mazingira na tabu na uzito wa maisha tuliyokuwa nayo. Lakini hili pia ni katika majukumu makubwa ya mtu kuyazingatia na kuyafuatilia. Kwa haya machache, wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.